Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Fa yaqulu rabbul izzati wal jalal ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Afaman sharaha Allahu sadrahu lil-islam fahuwa ala nurin min rabbih fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Kwa kuwa muda umekimbia sana na sisi wengine usiku huu bado tuna mialiko, nitagusa kidogo tu alafu niombe radhi. Nimemsikia kaka yangu rafiki yangu Sheikh Uthmani Mtasha upande mmoja, upande wa pili kamanda, na upande wa tatu mheshimiwa mwakilishi wa kamanda Mlilo. Zote tatu zako chukua hiyo. Amesema uhalifu si kumfanyia mtu baya tu, bali hata kutomtendea mtu haki zake ni uhalifu. Nami nina mialiko miwili, naogopa kuwa muhalifu nikisema naondoka nisiwe muhalifu. Yote yaliyosemwa na wasemaji watatu, Sheikh Ash-Shukaili, Kamanda na Sheikh Muhammad mkwe wangu, najivuna kwa hilo. Wazee wa kachori, katlesi, sambusa, bajia, ndio maisha yetu. Ukiyachukua yote unaona kumbe aya ya 22 surati Zumar imeyabeba yote. 22 Zumar allati qara'naha anifan, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam. Natamani lakini sitofika. Natamani kwa nini Mungu alianza na hamzatul istifham na ni istifham gani, lakini muda hautoshi. Kuna makorokoro ujio wa hamza hapo, ili kupata combination na jiangusho la aya ulaika fi dhalalin mubin, lazima ukiwa darasani ujadili hamza. Kwa hakika hivi yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amebahatika kumkunjua moyo wake akaupokea Uislamu, huoni kuwa huyo anatembea hali akiwa juu ya nuru kutoka kwa Mola wake mlezi? Kipande cha kwanza. Kumbe mtu akishakuwa Muislamu tayari maisha yake yana nuru. Makanatul masjidi fi islahi almujtama abra taalimi Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndiyo logo. Makanatul masjidi fi islahi almujtama abra taalimi Mustafa, yani nafasi ya msikiti katika kutengeneza jamii ikawa bora katika nawahi zote. Lakini hawa wameangalia nahia moja ya kimalezi kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Shukaili akazungumzia kumbe kuswali si zile kuinama, kunyanyuka, kiraati. Kumbe kuswali maana yake ni kwenda katika training ya kutengeneza mahusiano kati ya wewe na Mungu. Ukishayajua mahusiano yako wewe na Mungu, utakwenda kujua mahusiano yako na watu, kwa sababu watu wale Ndio unapanga na usafu kuswali nao. Ukilitazama unakuta mahusiano ya pande mbili, wewe na Mungu, wewe na watu. Ilitosha. Wakati niko njiani nilikuwa namsikiliza mmoja katika wasemaji alipokuwa akitoa kwamba yeye aliletewa habari ya mtu aliyeletewa kosa, mwanamke akatoa maswali. Nilikuwa nafuatilia tokea mwanzo. Ana swali lakini sio kuswali tu, msikitini. Kwa nini msikitini? Kwenda kutengeneza nyoyo na mahusiano na watu. Kuliani una mtu, kushotoni una mtu, nyuma yako una mtu, wajua wewe ni watu. Annasu linnasi min hadari wa min badawi ba'duhum li ba'd, ba'duhum khadamun li ba'd wa in lam yashuru, ba'duhum li ba'd khadamun wa in lam yashuru, kwamba watu wapo kwa ajili ya wengine. Huyu ni mtumishi wa mwingine, hata kama mwenyewe wakati anamtumikia mwingine hajui. Shemeji yangu Mheshimiwa Waziri, ninapokuja ofisini kwako, wewe unaweza ukaona kwamba nimekwenda mimi, nimekuja kwa sababu muhitaji kwako, kumbe nimekuja unitumikie. Na wakati unanihudumia pale ndio unanitumikia, hata kama mwenyewe auhisi kwamba wewe pale sasa wanitumikia. Hivyo hivyo na makamanda wetu. Shehe wakati anatuswalisha, maana yake anatutumikia. Tunasoma kupitia sala. Kuhudurisha moyo, maana yake unakwenda kulelewa katika tabia rabbania, malezi ya kimungu. Swala sio kwenda Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, salamu alaykum wa billahi tawfiqi, yallah mashkhalas. Hujafaidika kitu na sala. Kuliani yawezekana kuna maskini, unaishi vipi na maskini? Kuliani kuna tajiri, waishi vipi na tajiri? Kule kuna kiongozi, waishi vipi na kiongozi? Pale kuna mtoto, waishi vipi na mtoto? Swala ikakujenge humo. Afaman sharaha sadrahu lilislam, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih. Muda hautoshi. Fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikra min. Allah hakusema bidhikrillah, Allah hakusema ila dhikrillah, Allah hakusema fi dhikrillah, kaweka min le. Fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah. Tatizo liko wapi? Ulaika fi dhalalin mubin. Ukiwa huna moyo wa kujali Mungu wako na ibada, maana yake wewe umeharibikiwa. Makanatul masjidi fi islahi mujtama. Kumbe msikiti unakwenda kuwatengeneza watu wawe watu. Nilisema mara moja, nenda uwanja wa Taifa, Kamanda Mtasha. Ukienda katika masinki utaona mawe, katika kuta watu wamechora. Unafikiri sababu nini? Hawakupata malezi, hawakujua thamani. Sinki la kunawa, yeye kajisaidia haja ndogo. Mtu kapiga rangi ukuta wake kwa gharama kubwa, yeye kachukua kidaka kachora Mr. Mbimbi. Hajui kwamba ile ni rangi katumia mtu mapesa mengi, kwa sababu ya kukosa malezi. Na malezi bora ni msikitini. Na tunaposema msikitini, maana yake sasa tunazungumza malezi bora ni Uislamu, malezi bora ni Qur'ani. Kama Qur'ani haiko, malezi bora hakuna, ni fake. Kamanda Mtasha, wacha nije kwako nianze na wewe na timu yako, kwa sababu umesema mwenyewe na Mheshimiwa Waziri yupo atakusaidia, lakini nondo hii na yeye inamuhusu, asipangishi. Si lazima kumdhulumu mtu iwe ndiyo kesi ya jinai. Mnyima mtu haki yake ni kesi ya nini? Tungewaomba basi ujumbe huu ufike pia na kwa viongozi wakubwa. Tuna shida ya jeshi la polisi. Kuna mahala patakiwi nguvu, inatumika nguvu. Imamu Ahmad Ibn Hanbal, lilipotokea tatizo Baghdad, alifuatwa, hadithi sahihi, alifuatwa watu wanataka fatwa, vipi Kuna watu wamefikiria kutoka barabarani. Tazama busara. Sisi shehe watuambiaje? Nasi tuunge mkono, tutoke nao barabarani. Mnaita lugha ile maandamano, eh? Sikiliza maneno ya Imamu Ahmad bin Hanbal, alisema subhanallah, ad-dimaa ad-dimaa, la ara dhalika wala amuru bih, as-sabru ala ma nahnu fihi khairun min al-fitna, yusfaku ad-dima'u wa tustabahu al-amwalu wa tuntahaku al-maharimu. Malezi aliyapata Qur'ani ilimlea, hakujiangalia yeye, aliangalia nani? Watu zaidi. Katumia neno subhanallah, na mashehe wanajua maneno yakifunguliwa na subhanallah. Hapana, adimaa adimaa, katumia ishtighali. Jamani, chungeni, lindeni damu za watu, lindeni maisha ya watu. Mimi sioni kuingia barabarani kuwa ni busara, na wala sitoi amri, sielekezi watu wafanye hivyo. Kuvumilia kwenye mtihani huu ni bora kuliko ni kuingia barabarani, tutakwenda kusababisha balaa kubwa. Yeye akaita fitna. Akasema kwa nini? Aliwaambia tunapoingia barabarani, yusfaku dima, kuna hatari watu zikamwagwa damu na kujeruhiwa. Watustabahu al-amwalu, kuna uwezekano mali za watu zikaporwa. Sio kila aliyekuwa kwenye Uislamu ni mwanadini. Watuntahakul mahari, busara zilitumika. Kwa kuchukua busara hizi ni kuombeni penye nguvu patumike nini? Nguvu. Pasipo nguvu zitumike busara. Hata Mtume wakati anaruhusiwa watu wakapigane 39 Ahzab, 39 Ahzab ilikuwa kuna sababu. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. 39 Ahzab. Haji, naam, haji mpaka ruhusa inatoka mukapigane, kwa maana hakuna jinsi. Yani vita vinapotokea ni sawasawa na talaka. Yani mpaka mwanamume unatakiwa kuandika talaka, hakuna njia nyingine. Yani ndio ushamaliza, sina jinsi, natoa talaka. Si kachelewa kupika, talaka. Akufua, akunyosha nguo, hii moja hii ya babako, talaka. Yani kwenye nyumba ni michezo tu ya talaka. Haya malezi, na hii ni kazi ya nini? Ya msikiti kuwaambia Waislamu. Ndoa zinavunjika, watu hawaambiwi, wanadhani kila kosa tiba talaka, na busara zinahitajika, kwa sababu msikiti unalea mashehe, unalea raia wa kawaida, unalea viongozi. Msikiti mpaka nyie maafande mumo, na ushahidi leo mmekuja. Kwa tunakuombeni busara zitumike. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukana, sema hawa wamenitukana kwa sababu hawajui thamani yangu. Kuna watu wanavyowaona nyinyi hapa na mheshimiwa waziri hawajui thamani yenu nyinyi ni ipi. Anaona tu huyu si Mpemba, yule tu si mutaghawitul qamari, mnya mwezi kama mwingine. Lakini kumbe ni fahari katika jamii tukakaa mtaa mmoja na kiongozi, waziri, diwani, rafiki yangu, kumbi la moto. Kwa sisi wanaendelea kwa kama tusi kidogo hiyo kumbi la moto, lakini kwa Wazaramo jaiz. Lakini maafande tunakaa nao mtaa mmoja, yanatokea majambo yanahitajika madaktari kwenye mtaa. Tukiishi vizuri, madaktari wanachukua nafasi yao. Tunakaa mtaa mmoja na maskari, ikitokea tatizo askari wanachukua nafasi yao. Tunakaa mtaa mmoja na matajiri, likitokea la utajiri matajiri wanaingilia kati. Tunakaa mtaa mmoja na kina Saimu, watu wa habari, watu wa habari wanachukua nafasi. Tunakaa mtaa mmoja eneo moja na mashehe, sasa mashehe wachukue nafasi. Sio unaitwa kwenye msiba tunazika saa 7, shehe unaenda saa 10, unatuyayusha. Fanya kazi yako, hii sasa ni nafasi yako. Kutokana na muda na tuna mambo mengi, kwanza ni wapongeze Istiqama jumuiya hii kwa fikra kama hizi.
Kama ambavyo nawaombea Waislamu kupitia kinywa cha Kamanda Mtasha, zifanywe sana hizi, isiyo mara moja kwa mwaka, kwa sababu jamii inahitaji sana kukumbushwa. Wa innal quluba tasdahu kama yasdahu alhadidu, ufika wakati nyoyo zikapata nini? Kutu, zinabidi zipate msasa kama chuma kinapopata kutu. Kila mmoja akae nafasi yake, lakini katika malezi asije akaona Mziwanda akawasema askari, nimewakumbusha. Lakini pia na sisi tukumbushane. Ukiambiwa na askari twende, twende. Ukileta ujeuri hapo panastahili nguvu. Akikwambia mara moja mara mbili uelewi, makonzi, haki yako, kwa sababu kuna mahala pengine ngumi ndio hekima yenyewe. Tarehe 20 ngapi leo? Tarehe 27. Maaskari wengine waje, ndio muda wa mshahara. Washughulikie. Kwa naomba Waislamu na wale watakaotusikiliza, kutii uongozi ni jambo bora. Wakati mwingine utulivu wako unawafanya askari waone wewe ni raia bora, na inawezekana kwenye hiki kilicholetwa unaonewa. Hata kama wewe ni nani, kuwa mtiifu. Utiifu ndio silaha ya muungwana. Kuna watu wamezoea fujo na ngumi, sisi hatujazoea hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuzoesha kuelewa kwa maneno. Wenyewe wanasema al-insanu yamshi bil-lisan wal hayawanu yamshi bil-asa. Mwanadamu hutembea na kuishi kwa kutumia ulimi tu, akiambiwa kaelewa. Lakini tofauti, mnyama yeye haelewi bila bakora. Sisi watu, sisi wanyama. Katika malezi tusomeshane msikitini watu kuwa watiifu. Polisi wana maneno yao, wanasema utii wa sheria bila shuruti. Shekhe hivi rafiki yangu, Shekhe Ashukaini, unavong'ara na kanzu, ufike kituoni tope timu umekula vifuti, inapendeza? Kuna nini? Twende kuwa mtiifu. Uislamu unakujenga hivyo, na sala yako ni ya utiifu. Tunasoma utiifu kwenye swala. Imamu akisema Allahu Akbar, na sisi ule utiifu Allah anatusomesha kwenye sala. Sio imamu sami Allahu liman hamida wa assalamu alaikum wa rahmatullah, tutamwambia daktari kampime, huwa na matatizo ya akili. Utiifu humo kwenye swala. Kwa sisi tuwe watiifu, tukiambiwa hivi tuwe hivi, sio ukiambiwa njoo unaondoka na ukiambiwa nenda unakuja. Haiwi hivyo. Uzuri wa maikini tamu kuliko koni ya Bakhresa. Mimi niseme summary yangu kwa wasemaji ni kwamba tuswali kwa mwili na nyoyo na akili. Moja. Lakini pili, katika haiba ya Uislamu ni matendo na wala sio maneno. Tujitahidi kuwa watendaji wa kikweli kweli. Lakini tatu, tulinde amani kwa utiifu. A, tusipore vya watu. Lakini B, tuwape watu haki zao. Tuwape watu haki zao. Yule kiongozi apewe nafasi ya uongozi, imamu apewe nafasi ya uimamu, mkubwa apewe nafasi yake ya ukubwa. Hata ukiwa shehe, hakuna shehe asiyezaliwa. Ushehe wako usikufanye kufedhulikia wakubwa, ndio nchi itakuwa tulivu. Mkubwa anasema tulia, tulia. Hata lakini mimi shehe, sawa wewe shehe, lakini aliyekwambia ni mtu mzima, ana busara, kaona mbali. Leo inafika wakati, kwa sababu miongoni mwa sababu mtu anaweza kufungua domo lake akampropokea na kumtamkia kauli mbaya yoyote bila ya kujali nafasi yake, umri wake na kadhalika. Kuuliza anaweza kusema hapana. Waislamu tuwe tofauti na wengine. Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri, ayafungue maisha yetu, atujengee utiifu na subra katika maisha yetu. Kupitia ujio wetu huu, Allah iwe sababu ya kutufungulia njia ya riziki, njia ya afya, lakini njia ya kwenda peponi. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.